Iko wazi kwamba neno la kiongozi wa nchi ni sheria na huweza leta madhara au faida kwa maelfu ya watu. Lakini je, nini hutokea endapo rais atatoa maamuzi akiwa na hasira sana au amefurahi sana au akiwa amelewa? Ndiyo, hutokea kwani viongozi wa nchi nao hunywa pombe kama ilivyo kwa watu wengine. Inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kupata swali hili kiasi kwamba unahisi haiwezekani. Basi wacha nikurudishe nyuma kidogo, miaka ya 60 katika uongozi wa Rais Richard Nixon wa Marekani. Uhasama wa Marekani na Korea Kaskazini haujaanza kwa rais wa sasa wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong-un. Ni tangu miaka ya viongozi wa nyuma wa taifa hilo linalotambulika kama taifa lenye uongozi wa kidikteta. Kabla sijakufikisha katika kisa cha pombe na Rais Nixon wa Marekani, wacha nikupeleke kwanza katika tukio lililotokea tarehe 15 mwezi April mwaka 1969 ambapo ndege ya kipelelezi au tuseme spy plane ambayo inamilikiwa na Marekani ilidunguliwa na wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mpaka wa Japan. Kutokana na tukio hilo, inadaiwa rais wa Marekani Bwana Richard Nixon alitoa amri kwa njia ya simu akiamuru mashambulizi ya nyuklia yafanyike Korea Kaskazini na akatoa mpaka maeneo ambayo yanataka yashambuliwe. Na hii yote ilikuwa ni kama adhabu kwa kitendo chao cha kuidungua ndege yake. Wakati makamanda wanaohusika na kufanya mashambulizi hayo wakijiandaa, mshauri wa masuala ya ulinzi wa Rais Richard Nixon akawaomba wasifanye mashambulizi hayo mpaka rais atakapoamka kesho yake. Baada ya kuja kufuatilia sababu ya kauli hiyo ya mshauri, ilikuja daiwa kuwa Rais Richard Nixon alitoa amri hiyo akiwa amelewa pombe, na endapo maamuzi hayo yangefanyika kungekuwa na vita kubwa sana ya nyuklia. Japokuwa baadaye kulikuja kuwa na madai mengine kwa jambo hilo si kweli, lakini waandishi mbalimbali wa vitabu wameandika tukio hilo huku wakielezea tabia ya rais huyo kutumia vilevi kupitiliza. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.